Mtazamaji wa DMS Online TV, uko hapa leo kutazama moja kati ya interview ambayo inamhusu mmiliki wa channel ya YouTube ya Ago TV anaitwa Ndago. Mimi naitwa Noe the Future. Karibu tuanze sasa hivi mpaka muda wa baadaye kabisa. Mambo vipi?
Safi tu za kwako.
Nzuri, uko poa?
Niko fresh.
By the way, hii ni mara kama ya tatu ya nne nakuona ukiwa na kilemba. Hii ni style yako mwenyewe ama umeamua kuifanyaje mpaka kuwa yako?
Tangia naanza kufanya vipindi vyangu kwenye online TV huwa nakitumia kilemba kama ni sehemu ya yani picha ambayo itanionyesha mimi kama mimi ambao natumia kilemba. By the way, hakuna mtangazaji yoyote ambao kashai kutumia ni kilemba ndo kama kuwa sehemu ya style yake kwenye utangazaji wake.
Kwa wewe umeamua kuchukua ya kwako. Unadhani kitu gani cha tofauti unacho yani ambacho sisi tunaweza tukajifunza kutoka kwako ukiachana na kilemba?
Ukiachana na kilemba, mi pia ni mtu ambao ni mpambanaji sana kwa sababu nimetoka kwenye familia moja ya kimaskini, lakini hivi karibuni nitakuwa ni watu tofauti na wale ambao walikuwa wanazungumziwa kipindi hicho.
Sawa. Tuna watangazaji wengi, tuna media nyingi pia. Unadhani wewe una kitu gani cha tofauti ambacho kinaweza kumtoa hata Millard Ayo, tukamtoa mtu mwingine kwenye TV tukasema wewe tuna uwezo kuweka kwa sababu una tofauti na wale wengine ambao tumeona?
Ukizungumzia media ambayo naimiliki mimi inaitwa AGO, kirefu chake ni African Growth Opportunity, ambacho kinalenga kabisa direct kumpa nafasi kila ambaye alikuwa Mwafrika kuonyesha kitu ambacho anacho, tofauti na Millard Ayo. Kwa Millard Ayo huwezi ukapata nafasi, nazo ripoti tu ambazo kwa watu ambao najuana nao kwamba wanataka kufanya kazi na Millard Ayo, lakini kutokana kwamba status zao zionyeshi kwa Millard Ayo kwamba anaweza kufanya kazi, wanakosa. Lakini African Growth Opportunity kwamba itampa nafasi yoyote kuonyesha kitu ambacho anacho, kwa sababu ndo aims ile AGO.
Kitu gani ambacho wewe unadili na Ago TV? Kama Millard Ayo anadili na stories zote ambazo zinatokea Tanzania, entertainment ama series ama michezo. Wewe unadili wapi hasa?
Mimi nalenga kwenye kila sekta isipokuwa ni ya dini na siasa, lakini pia nipo kwenye michezo, burudani pamoja na social. Huko ndipo ambapo unaweza kuonyesha, kwa sababu ni hivyo vitu vitatu ambavyo nimekutajia kwamba kila kitu utakipata ndani yake. Ukizungumzia kwenye michezo, hatujamwacha mtu, kila aina ya michezo utaikuta ndani. Ukizungumzia kwenye burudani, kila aina ya burudani utaipata humo ndani. Lakini kwenye social pia vile vile, ina maana hata kama vitu vinavyohusiana na masuala ya jamii, haswa kwenye hasa masuala ya economic, ndani yake pia sisi tunavilenga.
Umezungumzia kuhusiana na kitu ambacho hakipatikani mule ndani, kwa maana ya siasa pamoja na vitu vya dini. Haudhani kama kuna watu utakuwa umewatenga? Kwa sababu kwa mfano juzi kati, siku kadhaa zilizopita kulikuwa na story ya kupotea kwa mbunge wa Mbeya anaitwa Mdude Chadema, si ndio? Na watu wengi wanategemea kupata taarifa kutoka kwako. Haudhani kama kuna watu utakuwa umewaacha?
Hapo tunaichukua kwenye term kama ni social. Hatumchukui huyo mtu kama ipo ndani ya siasa. Ina maana kwamba sisi hatudili na kitu ambacho kinaendana na siasa. Huyo mtu amepotea, ina maana tunamweka kwenye term kama ya nini? Ya social. Tunamcombine kwamba ipo kwenye sehemu ya social. Hatuwezi kumchukua mtu kama huyo tukaanza kuzungumzia masuala ya siasa kwamba vile tafaruku wa chama na chama vikaingiliana hivi, kwamba sisi kwenye maeneo kama hayo ndio hatuchezi huko. Ina maana
Rais wako ameshinda uchaguzi mwaka 2020, tunapoelekea kwenye uchaguzi, hauwezi kuweka kwenye akaunti yako ya YouTube?
kuweka nitaweka, ila sitamzungumzia kama ni rais wa chama, nitamzungumzia kama rais wa Tanzania, ni social.
Lakini kila mtu anafahamu kama katoka CCM au katoka Chadema.
Yes, yeye amechaguliwa na CCM, lakini haji kuiongoza CCM, anakuja kuiongoza Tanzania.
Anakuja kuongeza, lakini ni mwanachama wa CCM.
Yep, nitampa comment kama ni comment ya Kitanzania, sitampa comment kama comment ya chama.
Wacha nikukatishie. Ukiwa unaandika kwenye YouTube yako Ago TV, unaandika ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametokea chama gani?
Sitagusa sana kiundani kuweza kusema.
Hujajibu swali langu. Unaandika rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hauandiki chama?
In short itakuwa hivyo, sitamgusia kutoka chama gani.
Bado. Yaani nataka nijue, hugusi siasa, lakini rais wa jamhuri atakaposhinda ama mbunge yote atakaposhinda, tunasema kwamba mbunge labda Godbless Lema ameshinda kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi ama chama cha Chadema, si ndio? Hiyo tayari ni siasa.
Kiukubwa kwamba the way utakavyotaka ku explain ile caption yako ndivyo utaonyesha kwamba upo ndani ya uchama. Lakini kama uta explain chama kikawa ni tagi ndogo sana, mimi sitakuwa kwenye siasa, nitakuwa nazungumzia hapo, nimempa nafasi kama ni kwenye social tu.
Sababu ya wewe kutokuweka siasa kwenye Ago TV ni kwa sababu hutaki kuonesha wewe ni chama gani?
Chama na dini ni vitu viwili tofauti ambavyo vyenyewe vimeshapewa nguvu na media tofauti, ambazo mimi sasa nataka nichukue tofauti ule ambao wao waliutumia. Zipo media ambazo zenyewe zimekaa tu pap ni kwa ajili ya dini, lakini kuna media ambazo yenyewe ipo tu ni kwa ajili ya nini? Masuala ya siasa. Unaona hapo siwezi nikazungumzia redio gani, lakini zipo media ambazo zenyewe zimekaa kwa mfumo wa hivyo tu kwamba hii ni kwa ajili ya dini na hii ni kwa ajili ya siasa. So mimi nikaangalia nafasi ambayo naitoa mimi ni kwenye sehemu tatu, ni hizo ambazo nimezitaja. Kwa hiyo nafasi ya siasa kwenye media ya kwangu itakuwa tofauti na media ambazo nyingine kwamba zinavyofanya. Let's say unakuta kwamba kipindi cha uchaguzi watu watakuwa wanazungumzia siasa sana kwenye kila caption zao wanazoziacha, lakini mimi nitalenga siasa, lakini sitalenga siasa kama siasa yenyewe nimeingilia kati. Nitakuwa nazungumzia siasa kwenye upande wa jamii, watu wanaowazunguka.
Sawa, nimekuelewa. Siasa pamoja na dini ni kitu ambacho hakiwezi kuonekana kwenye media yako. Umevaa t-shirt imeandikwa basket kama sijakosea. Inamaanisha nini?
Baske ni neno refu, lakini pia ili kuweza kulifahamu naweza nikakwambia mtafute Baba Diamond.
Baba Diamond. Yule aliimba Alulu nini?
Aga aga kitu kama hicho, maana mzee mwenyewe mimi sio mwimbaji, lakini Baske ni new brand ambayo nakuja ni kwa ajili ya chochote kile ambacho unachohitaji kuhusiana na masuala ya party party, ama kama ni juice, cake, au jamaa watakuletea, na ni mtu ambayo ni mwepesi tu kupitia mimi unaweza ukampata Baske na ukafanya vitu vingi. Kwa hiyo nimevaa kama alinipa nivae. Unajua sometimes unaweza ukapewa gift lakini hukutaka kupewa pesa kuhusiana kwa kitu ambacho umepewa. Lakini pia amekupa ukavaa kwa sababu amekuona amekupatia, basi vaa kama kumsupport. Kwa hiyo nimeamua kusupport kile kitu ambacho jamaa amefanyaje, amekianzisha. Kwa hiyo ni kupitia Instagram account yake Baske the brand utaweza kupata information zote kuhusiana na Baske. Ila mimi amenipa kama gift, nikaamua kuvaa ili kumsupport kijana mwenzangu, kwa sababu kwenye akili yangu huwa nachunga sana kumsupport mtu ambaye ameanzisha kitu chake.
Sawa, kwenye ili media yako iendelee, sasa hizi online TV, ni lazima uwe una post kila siku kwa maana ya kuweka vitu ili watu wawe updated na kile ambacho unakifanya. Kwenye ukurasa wako wa YouTube Ago TV haujaposti chochote kutoka msiba wa Reginald Mengi. Nini tatizo?
Japokuwa ni kitu ambacho kili trending sana kwenye wakati wa kifo cha Mengi, lakini katika mtu ambayo nipo nyuma sana kwenye masuala ya misiba, yani msiba kama msiba, na kwaga siwezi kuposti kitu, huwa kinaniumiza endapo kama mwenye mzazi wake atakuja kukiona. Lakini sielewi kitu gani ambacho kilinisukuma baada ya msiba nikatengeneza kile kitu, audio ambayo nilitengeneza kuhusiana na kifo cha Mengi na nikaiposti ili kuonyesha ile heshima na kitu ambacho nimechokifanya. Nikaamua kukata kabisa wiki nzima nisifanye chochote, kuachana na, yani kuipisha ile kitu ibaki kwa vile vile, kwa sababu ni kitu ambacho ninacho tangia na kufa bibi yangu mzazi, yani bibi yangu ambaye mzaa mama ni bibi pekee ambaye nilikuwa nampenda na ni mtu pekee ambaye ilistahili mimi nilie, lakini bahati mbaya sikuweza kulia kwa sababu siwezi kulia. Kwa hiyo sikuweza kumposti bibi yangu na watu wengine, basi sitaweza kuposti kuhusiana na msiba yao, ila nitakuwa kama mmoja wa watu ambao wamepatwa na msiba. Lakini cha ajabu ule msiba nimeposti ili kuonyesha ile heshima. Siwezi kufuta ile video kwa sababu nishaiweka. Kwa hiyo nikaamua kuacha video kama video baki vile vile. Baada ya wiki kuisha ndo nitaanza kufanya shughuli nyingine sasa kuwa kama kawaida.
Marehemu Dr. Reginald Mengi ni moja kati ya, ukisikiliza stori zake, ametoka kwenye familia ya maskini lakini kaja kuwa milionea, anamiliki makampuni mengi, anamiliki media, television pamoja na radio. Alikuwa akisaidia watoto yatima, wajane na watu wote wenye mahitaji. Kitu gani ambacho unajifunza wewe kama kijana?
Kitu ambacho nimejifunza kutoka kwake ni ile kauli ya kusema kwamba anaweza. Kauli kusema anaweza. Nimekutana kauli nyingi sana.
Kipindi naanza kwenye media yangu, namwambia mtu nafanya kitu hiki, anaambia huwezi. Naambia hivi, ambaye huwezi, hauwezi kufika. Unaona? Kitu ambacho mimi kilinifanya nimeumia sana na ndio kimenipa nguvu. Na mshauri kila kijana ambaye anatazama hii video kwamba ukiambiwa na mtu yote hauwezi, tambua ndo unaweza. Lakini ukiambiwa unaweza, hautaweza. Yani mtu atakapokuambia unaweza, hali ya kuwa ndo unaanza, utaishia kati. Lakini atakapokuambia hauwezi, chukua ile kauli yake ipindue kwenye akili yako, itengeneze, utaweza. Mimi nimetokea kama nilivyokuambia mwanzo, nimetokea kwenye familia ya kimaskini sana. Lakini sasa hivi huwezi ukafananisha ule umaskini ambao nimetoka nao na maisha naishi ambayo naishi sasa hivi, tofauti. Kumiliki mtu, kumiliki media na ukamiliki na watu wakafanya kazi pamoja na wewe ni kitu kikubwa ndugu yangu. Jiulize, kwenye media yangu natangazaji, so mimi peke yangu, wapo wengi ambao nafanya nao kazi. Ukiachana utangazaji na watu ambao wanafanya editing nao pia, au wote wanahitajika kulipwa kupitia hii kazi ambayo unaifanya. Jiulize hao watu wanalipwa kutumia njia gani? Je, ile akili ambayo nimepewa umaskini mwanzo, kama ningesema siwezi na ningeshindwa kweli kwenda nyuma, ni kwenda mbele, ningeweza kufika? Mengi kusema kwamba I can. Na mimi nikasema kweli naweza. Kila mtu ananiambia huwezi, naambia naweza.
Kitu gani cha mwisho ambacho nataka kuambia mashabiki na watu ambao wanafuatilia Ago TV Online?
Kitu ambacho ningependa kuambia watu ambao wanafuatilia Ago TV pamoja na DMS, kikubwa niwaambie kwamba maisha yapo. Mtu anapokuambia kwamba kuna fursa hii, tumia. Naelewa? Na mtu amekukataza kutumia fursa yako ambayo na yeye, tumia akili yako kutengeneza fursa ya pili. Kuna mtu mmoja ambaye alifariki, kifo chake ndio kilinisikitisha sana, nikimzungumzia Ruge Mutahaba. Namchukua mtu ambaye kama ni picha yangu, kwa sababu Ruge nilikuwa sina historia yake, lakini baada ya kifo chake nikawa nasikiza zile historia zake, sasa nikajikuta kwamba mimi na Ruge tumepishana kitu kimoja. Ruge amenizidi ukubwa na uwezo wa pesa, lakini zile akili ambazo alizokuwa nazo Ruge na nilizokuwa nazo mimi ni hizi zinafanana. Mimi hapa namtafuta mtu hawezi kutangaza, naambia utaweza, fanya hivi, asema mimi siwezi, anaambia Ndago mimi siwezi. Mmoja ni Isaac Vivax, umeona, ni mdogo wangu huyu, akanambiaje bro, mimi siwezi, lakini sio mdogo wangu, mdogo wangu hapana, tulikutana, nikamwambia mdogo wangu utaweza, nikamkamatisha mic, nikammezesha maneno, kufanya kitu kikaenda. Kuna mwingine anaitwa ajiita ex boyka, ex soldier boyka, huyu yuko maeneo ya Goms. Huyu yeye anakuambia mimi bwana bro siwezi kukamata eti nikae kwenye kamera tu nyuma siwezi, yani kukaa mbele ya mic hivi siwezi. Nikamwambia utaweza. Hakuna kitu ambacho nasema kwamba hauwezi eti kufanya kitu kimoja vingine ukafanyaje ukashindwa kufanya. Yani kama umeweza kimoja na vingine utafanya. Ndivyo ambavyo nilikuwa namuona Ruge kwa historia ambazo nilikuwa nazisoma, mfano wa Dr. Isaac. Dr. Isaac amehadisia kwenye kifo cha Ruge, aliitwa na Ruge kwamba anaenda redioni. Kipindi kinafanyika akaambiwa utafanya, wale watu hawapo. Kitu ambacho kimenijenga na kuonyesha kwamba kumbe maisha yalivyo, usikate tamaa. Maisha yalivyo, kuwa kama mtu fulani unaweza kuwa. Ndivyo na mimi nataka niwaambie vijana wote ambao wanatazama hii video, unaweza kuwa kama mtu fulani japokuwa haujajiona.
Mtazamaji wa DMS Online TV, kama umemsikia Ndago, Ago TV Online ndio kitu ambacho anamiliki. Kama hauwezi, mtu akakwambia hauwezi, amini kwamba unaweza, ipindue, alafu weka kwenye akili yako, fanya kitu kizuri. Mimi ni Tona the Future. Tukutane next time.